Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Dominika ya 19. Masomo yetu ni mwaka C wa kanisa, na ujumbe wa neno la Mungu leo unatueleza namna jinsi Bwana anavyowalinda wale walio wake, lile kundi dogo. Zaburi ya wimbo wa katikati inatueleza namna jinsi taifa ambalo Bwana ni Mungu wake litakavyokuwa na faida. Taifa lolote litakalomchagua Mungu kuwa ndiye kiongozi wake, hakika hili taifa litapata baraka kubwa sana. Hili ndilo taifa liwezalo kumsifu Bwana. Hili ndilo taifa litakalolindwa salama milele na Mungu, taifa ambalo litaishia kumsifu Mungu zaidi. Hili ndilo taifa litakalolindwa salama milele na Bwana. Anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, kwa sababu kufurahia ya dunia muda wote ni ujinga na kuitukuza nafsi yako ni hatari vile vile. Kwa hiyo kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, tena sio wanasifu nini, wanamsifu Bwana. Lakini kujisifia tu wewe mwenyewe, utashangaa tu kujisifia ubabe wako, kujisifia jinsi ulivyo juu, utashangaa kesho kesho tu wala hauna tena hizo nguvu. Tumeona wengi wakijisifu, wakijitukuza, lakini hata hawakufika mahali popote. Kwa hiyo ndugu zangu, kujisifu kwetu, kujisifu katika Bwana. Tuwe kama Daudi. Daudi alikuwa anajisifu katika Bwana, na ndio maana anasema wewe Bwana ndiwe nguvu zangu. Na sisi tuwe na huo ujasiri, tujue kabisa sifa zetu zinatoka kwa Mungu. Kwako Bwana sifa zangu zinatoka kwako. Kwa hiyo kujisifu kwetu kutokane na Bwana, kumsifia Bwana. Ukijisifia tu leo utashangaa kesho unaanguka, unaishia tu kulia tu. Kwa hiyo leo mzaburi anawaalika wote wajiunge naye, wapate kumsifu Bwana, wapate kupata kibali kutoka kwa Mungu. Na anawaita wengi ili Bwana aweze kupatiwa sifa. Walio wengi tuimbe sifa za Mungu, tumtukuze ili utukufu wake uweze kung'aa na yeye atupe sisi utakatifu. Ndugu zangu, nafsi zetu kila wakati zimeumbwa kwa ajili ya Bwana na zinamngoja Bwana ili apate kuzijaza mema yake. Kwa hiyo hiyo tusisahau. Bwana ndiye aliyetuita na anataka atujaze baraka zake. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani kinatueleza juu ya namna Mungu alivyolinda kundi lililo dogo kabisa. Kundi dogo, hawa walikuwa wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri, walivyokuwa wadogo, walivyokuwa wananyanyasika, walivyokuwa wanahangaika, lakini Bwana akawalinda, akawaokoa. Na kweli isingekuwa Bwana wasingeweza kufika mahali popote. Hili lilikuwa kundi la watakatifu wa Israeli na lilikingwa toka kwa maangamizi ya Wamisri. Wamisri walikuwa wamewaonea sana, wakakata tamaa, wakawataka kuwaangamiza, kuua baadhi, wakaua watoto wao wa kiume wa kwanza. Hata Musa alikuwa kwenye mkumbo wa kutaka kuangamizwa, lakini Mungu alilijia hili kundi dogo na kulikomboa. Mwisho wa Misri walijikuta kwamba wao ndio wanaoteseka, wengine wanafia kwenye maji kwa sababu ya kupambana na taifa teule la Mungu. Walijikuta wakipoteza wazaliwa wa kwanza kutoka katika kila familia ya wana wa Israeli, lakini hakika Bwana aliwasaidia. Isingekuwa ni Bwana aliyewasaidia, hakika wasingeshinda wale watoto wa kiume waliouawa. Lakini kwa wana wa Misri walijikuta pia wakipatwa na mapigo. Nakumbuka lile pigo la watoto wao wazaliwa wa kwanza kufa kwa sababu ya ukaidi wao. Ndugu zangu, na sisi tujifunze kitu, tusiwaonee wadogo. Tukiwaonea wadogo tutaumbuka vibaya sana. Tuwe watu wa kuwalinda wadogo. Hawa Misri walijikuta wakipoteza wazaliwa wa kwanza toka kwa kila familia, na hakika wakawa katika kilio kikubwa sana. Baadaye wana wa Israeli walimwekea Mwenyezi Mungu agano kwamba watakuwa wake na kumtumikia, na kwa njia hii waliweza kubariki maisha yao na maisha yao yakawa mazuri zaidi. Ndugu zangu, katika somo hili tunajifunza mambo yafuatayo. Kwanza, Israeli hakika alikuwa kundi dogo huko Misri na alilindwa na kila pigo. Mungu aliwalinda, hawakupata mapigo yoyote. Lakini Mungu alikuwa kimbilio na mlinzi wa hawa watakatifu wake. Mateso walioyapata Misri, walibuni kila aina ya mateso kwa kuwatesa, lakini kutaka kuangamiza Waisraeli, lakini Bwana akawakinga. Hapa tunajifunza kwamba ndugu zangu, kwamba kile unachomtendea mwenzako ndicho hicho utakachopimiwa. Usimtendee mtu mabaya kwa sababu unamuona ni mdogo, itakuja kula kwako baadaye. Waheshimu wale wadogo.
Tumeona wengi wakidharau walio wadogo, lakini baadaye wale wadogo Mungu amewashika mkono akawanyanyua. Kwa hiyo ili kujiunga pamoja na Bwana, jifunze kuwanyanyua wadogo. Ukiwanyanyua wadogo, utajikuta unamshika Bwana mkono na kumnyanyua bila wewe kujua. Ndio maana huwa naambiaga huu mfano kila siku, sio mfano, ni usemi wazee kwamba ua lililooteshwa kwenye vumbi mkikataa kulimwagilia litaota tu, ikiwa ni Bwana ameliweka hapo. Mungu atalimwagilia tu kwa namna yake. Tashangaa linaota tu, imekuwaje? Mbona hii huyu amekuwa hivi? Imekuwa hivi? Wapo waliotoka kwenye familia ambazo zilikuwa duni duni kabisa kabisa kabisa. Ni machipukizi yaliyokuwa kwenye meota kwenye gogo, lakini wakaota wakapanda. Hawa ni Bwana aliyewasaidia. Wapo watu waliokazana hata kuyakata ya machipukizi yasije yakawa mti mkubwa, lakini ikashindikana. Kwa hiyo epuka kabisa kuwapiga wale ambao Mungu anawapambania. Namna utakavyomtendea mwenzako akiwa katika shida, ndivyo utakavyotendewa na wewe vile vile. Kwa hiyo jitahidi kuwa mtu wa kuwatendea watu mambo mazuri. Hakika Mwenyezi Mungu yupo na kundi dogo. Hiyo usisahau. Kundi dogo Bwana yuko nao ikiwa wanamtumainia yeye. Siku zote yupo nalo hili kundi lilo dogo. Kundi dogo halibaki kuwa dogo siku zote. Mungu ndiye anayeyakuza haya. Hivyo ukikutana na watu wanyonge mahali ukawaonea, jua kwamba muda sio mrefu wale wanyonge uliowaonea watakuja tu juu yako muda si mwingi. Hata siku hizi wapo ambao walinyanyaswa sana wakati fulani fulani, sasa hivi ni watu wakubwa na watu wanaishia kwa hata kutaka kuwapigia magoti. Hivi yafaa tujiangalie ndugu zangu, tusidharau mtu yeyote. Kwenye somo la Injili, Yesu anatoa ukamilifu wa maelezo kuhusu kundi dogo na baraka zitakazozipata watakazopata hili kundi dogo. Wale wanafunzi wake na wote watakao kuwa wafuasi wake anawaita kwamba hawa ni kundi dogo. Kwa nini? Ni kwa sababu wao hakika walikuwa hawana nguvu yoyote katika jamii na walikuwa wakichukiwa na kila mtu, wakichukiwa na viongozi wa kisiasa, wa Kiyahudi, hata ndugu zao, na nyumbani walinyimwa pengine urithi na hata hakuna aliyewaajiri. Hivyo walikuwa katika kundi lililonyanyaswa sana. Hivyo anawaambia kwamba wasiogope hata kama wao ni kundi dogo. Uaminifu na majitoleo, upendo ndio utakao waokoa na kuwatia nguvu. Siku zote ukiwa ni mtu unayeonewa, wewe ishi tu uaminifu. Uaminifu ni fimbo. Yaani uaminifu ni fimbo itakayo kunyanyua siku zote. Yaani hakikisha kwamba humuonei mtu, hutukani mtu, kaa kwenye ukweli, kaa kwenye yale ambayo Mungu anayataka. Hakika utashinda tu. Utashinda tu. Kuna wakati unaweza kaonewa ukaonekana kana kwamba vile unapoteza, lakini hakika Mungu hatakubali. Hakuna hata siku moja Mungu ameshindwa katika haya. Ndugu zangu, kila mmoja wetu ni kundi dogo. Ukichunguza utaelewa hili kabisa. Hakika tu wanyonge, hatuna nguvu za kutosha, tunamhitaji Mungu. Unajikuta tu kwamba wewe ni bosi, lakini dakika mbili nashangaa tu haupo tena pale. Usisahau. Yaani hata kama ukijiona huko juu, tambua muda unaenda. Na muda unavyoenda, muda ni mwalimu. Unavyoenda, nguvu zako pia zinapotea. Unahitaji, ulianza ukiwa mdogo, ukapanda ukasaidiwa na wanadamu wenzako uko juu. Na sasa hivi umekuwa mtu mkubwa, usijisahau kwa sababu kuna wakati wa kurudi chini. Wanasema maji ya moto huwa hayasahau. Yakiwa ya moto ukiyatoa jikoni ukaweka chini, huwa yanarudi kule yalikotoka. Na wewe tambua hivyo. Wewe ulikuwa maji ya baridi, baadaye ukawa moto, kuna siku utakuwa wa baridi. Hiyo usisahau. Yaani hata kama ni tajiri vipi, kuna siku utakuwa unahitaji msaada kutoka kwa mwanadamu wenzako. Ukifika katika uzee, hutabaki katika hali hiyo hiyo tu, utashikwa mkono tu. Ndivyo maisha ndugu zangu yalivyo. Leo bosi, lakini kesho sio bosi tena. Unajiona kwamba kwa kweli mimi ni mnyonge. Lazima ifike mahali ujione hivyo. Pengine mimi kama padre Twashumu niko kanisani naongea, nahubiri, nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi. Utashangaa kesho yake leo naugua dakika mbili. Wale wa manesi ambao nahubiria kule kanisani, utashangaa tu naenda hospitali, nafika pale, wanaambia baba naomba ulale vizuri. Kaka hivi, hejeuka, chome sindano. Unaona? Yaani huwezi unyenyekevu. Mungu ametuwekea maisha ambayo tunanyenyekeana. Kila mtu ni bosi mahali fulani. Kwa hiyo jifunze kuwa mnyofu. Ukishindwa kuwa mnyofu kwa watu, utashangaa Mungu tu atakuweka chini tu. Atakuweka chini na siku zote. Basi ukiwatendea watu ubaya, mwisho wa ubaya siku zote ni aibu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Tusiwaonee kundi dogo, sisi tujiunge nao. Kila tutakachokitoa kwa kundi dogo kwa uaminifu, hakika Bwana atakizidisha. Tusisahau, ukiwasaidia mtu mdogo, tambua kwamba wewe Mungu atakusaidia tu. Anayelipa ukarimu wa wale wadogo uliowasaidia ni Mungu, wala sio wao wenyewe. Na ukijiona wewe ni mdogo, siku zote silaha yako ambayo unatakiwa utembee nayo kama bunduki mfukoni ni uaminifu. Uaminifu wako ndio pochi yako iliyowekwa, ndio pesa zako. Uaminifu siku zote ni fimbo inaogopwa na wengi, na hasa wale wasiopenda ukweli katika maisha. Wewe tenda kwa uaminifu kile ulichokabidhiwa, usihangaike na cha ziada. Unajua mtu mnyonge anasingiziwa kwa mambo mengi sana. Unaweza kushangaa tu hata wewe, na siku zote hata kukiibiwa, ukijaribu wale tuliotoka vijijini, ilikuwa kutokea sijui sehemu kwa tajiri mmoja hivi kumeibiwa, mara moja wanaanza kukimbilia kwa maskini kwenda kusachi. Hata kama wewe yani wala hujui chochote, unaweza kusingiziwa tu, huyu aliiba kuku wangu, Andrea mtakuwa amepiga tu. Yani mtu mnyonge huwa anaonewa sana. Unaweza kushangaa hata pengine kuna mtu ambaye ameshazoeleka kuiba, ikitokea kwamba kumeibwa sehemu nyingine, huwa wanamuhisi yeye tu, wanamkimbilia. Hata wale walio wengine hata wanaiba kwa kisingizio kwamba yeye ndio ameiba. Kwa hiyo mtu mnyonge huwa anaonewa mambo mengi sana. Kwa ndugu zangu wapendwa, sisi tuepuke kuwaonea wanyonge, wale ambao Mungu anawapigania. Ndugu zangu, kingine ni mshikamano na kusaidiana. Mkishajua kwamba mnachukiwa, inabidi muwe wamoja. Wale wanyonge msiache kushikana. Ni aibu kundi dogo wao kwa wao kuanza kupambana tena. Hii unawapa wale walio na nguvu nguvu ya kuwaonea. Ikiwa nyinyi hampatani, mnaweza kuonewa kirahisi. Tunajua kabisa ile divide and rule. Yaani unagawanya watu alafu unawaongoza. Kwa kweli hii si nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, leo Yesu anatufundisha tuwe watu wa kupenda watu wadogo. Dharau tuache. Wale unaowaonea leo, kesho unaweza kushangaa. Na siku zote huwa nasema na narudia tena leo kwamba kila familia ina mtu ameandaliwa na Mungu kuifuta aibu. Ipo, yupo aliyeandaliwa. Nitatua chipukizi katika shina la Yese. Chipukizi. Pengine familia inaonekana kama gogo tu, hakuna kitu, ni maskini, hata hawana nyumba, hawana nini. Subiria muda wa Mungu ufike, chipukizi likue uone. Zipo familia ambazo zilikuwa hohehahe, zilikuwa hazina kitu chochote, lakini Mungu akaja akapandisha chipukizi, akalipa lile shina thamani ya hali ya juu. Na wewe tambua, usikate machipukizi yanayochipua katika familia za watu, usionee mwanadamu yote. Wale wadogo unaowaona, kuna siku wanakuja kukupita, hata kama wewe unajiona huko juu, kuna siku jiandae. Na wakikupita shukuru kwamba Mungu asante, umewanyanyua. Wengi wetu tuko busy kuangamiza kundi dogo na tunajifungia baraka sisi wenyewe. Utakapopambana na kundi dogo utajikuta unapambana na Mungu, na anayepambana na Mungu atapondwa kabisa. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki. Heshimu watu, heshimu watu wote, mpende Mungu, sifa zote zitoke kwa Mungu. Waheshimu wale walio wa Mungu, wapende wanyonge, wapende watu wote. Epuka dharau. Cheo chako kisikufanye uongee vibaya. Elimu yako isikufanye ujivune. Utajiri wako usikufanye uone watu wengine kama ni laana. Hapana. Chochote ulicho nacho ili kiwe na thamani zaidi kinalindwa kwa sala. Sali. Waisraeli walijivunia Yerusalemu yao, wakashindwa kuilinda kwa sala, ikaja kubomolewa na mfalme wa Babeli. Na wewe kile chochote kinachokupa heshima, ikiwa ni mume wako, ikiwa ni watoto wako, ikiwa ni nyumba yako, ikiwa ni gari lako, vyote hivyo havilindwi kwa majivuno, vinalindwa kwa sala. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu, aendelee kukunyanyua daima. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.